Na hivyo Esther Mtebe ametamatisha yale yote ya dawati la Habari Plus kwa siku nzima ya leo, na ndivyo ambavyo nami hapa sina la ziada kutoka hapa dawati la Channel 10. Ni kutakie mtazamaji utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa, bila kusahau mkarimani wa lugha ya alama mwenzangu ni Onesta Moleli ambaye tulikuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Nikutakie usiku mwema.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Usiku wa leo maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa hapo kesho ni matarajio yetu, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na ziwa Rukwa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Mwanza na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa nami Mariam Fares, asante na nikutakia usiku mwema.